Kawaida baba. Wenyewe nakwambia watoto wa mjini siku zote ukimwona ngedere kafugwa huyo, nyama ya kunona achii mtoto. Huu mzigo inabidi nipate mpya sasa. Maki mzigo kiasi kwamba kama ukufa ndo umekufa kweli kweli namna hii. Huu mzigo wangu kwenye kufa umekufa kweli kweli.
Dobi mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya na kupa nzuri, ukinipa nzuri na kupa mbaya. Mzee wa inside 10 hapa 38 mgongoni.
Kama kawaida yako.
Kama kawaida yangu mtoto wa kiume.
Naona vikombe tu hapa naona
Vikombe hivyo malizia, vikombe gani vya chai au vikombe gani?
Ah, si vikombe hivi.
Hivyo enzi zangu wakati nafanya shughuli yangu.
Ah?
Ndio nimepata vitu hivyo naambiwa.
Kama kawaida.
Kama kawaida yangu kongwe hapa.
Lete maneno.
Mara umefuata nini leo?
Ah, nimefuata dambala tu, hamna kitu kingine, nataka dambala.
Umefuata kitu gani? Eh?
Nimefuata dambala.
Unataka dambala gani leo nikupe?
Ah, mimi lolote tu, mimi sina kusikiliza mtu wa madambala.
Leo nataka nikupe.
Wewe mzalendo, tatizo wewe mzalendo unaanzaga na timu za nyumbani. Yani unaposema timu za nyumbani kwamba hapa hapa Tanzania. Kwa sababu sijai kuambia ukinipa matambala labda Barcelona na nani. Wewe mzalendo.
Yaani kuzungumzia swala madambala, mimi madambala ninayo mimi. Nataka nikwambie kabisa. Na madambala na nili mchezaji wangu wa zamani unani Abdikasim Babi, Haruna Mushibobani, Ramadhani Chombo Lidondo, Shani Rashidi. Sijui unaelewa kwa makini.
Nakupata.
Kedo Mwaipopo, Abu Mtiro, hao watu wangu wa zamani.
Ndio nasikiliza mbungi sasa.
Unawataka hao au unataka nikupe la ndondo?
Ah, leo nataka nipe la ndondo.
Nikupe la ndondo.
Ehe.
Leo nakupa NYARA FC, Bwiza tu Bwize hao.
Nyala?
NYARA FC Bwiza tu Bwize.
Watoto wa wapi hao?
Hao watoto wa Kawe wanatokea maeneo ya Mikoroshini. Sio Mikoroshini ya Temeke.
Eh?
Kawe kuna sehemu moja inaitwa Mikoroshini. Hao wazee wa Ngulambe.
Acha, Ngulambe sijakuelewa.
Ngulambe yani Singenge. Kwa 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 kwa.
Waide, waide, tumjambe.
Kwa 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 kwa.
Acha mkongwe. Nipe tamba.
Nakupa watoto wa mjini.
Eh?
Au Nyara Bwiza tu Bwize. Au kabisa namba moja kabisa nakutajia Nyara Bwiza tu. Hiyo kipindi kwa wacheza mechi na nani unajua timu moja inajiita nini Kisiwa, watoto wa Msasani.
Kisiwa Msasani.
Eh. Umenipata?
Nakusikiliza.
Umenimanya?
Nakusikiliza.
Hiyo mbungi unaambiwa ilipigika fainali mara nne.
Finali?
Mara nne.
Ilikuwa hatari hiyo finali.
Nakupa kikosi cha NYARA FC.
Eh?
Namba moja kabisa alikuwa mtu mmoja aitwa Simoni Chula.
Simoni Chula.
Simoni Chula huyo. Huyo unaambua anadaka kufuru mwindani. Huyo alienda jela aliiba pochi. Ndio kisa cha kwenda jela. Simoni Chula huyo unaambiwa.
Yaani Simoni Chula ameenda jela kisa kaiba pochi.
Kaiba pochi.
Pochi la wanawake la wanaume.
Pochi la kike ndo akaenda jela bwana Simoni Chula. Kakaa jela kule miaka yake mitatu kwa kesi ya pochi. Huyo alikuwa kipa wa Nyara Bwiza tu Bwize. Nyara uambii kitu kwa huyo bwana.
Miamba mitatu anaitendea tu.
Miamba mitatu yote anaitendea yake, mambo huku anaenda, huku anaenda mtoto wa kiume. Mbaya ukimuona na kinywa hiki unajua chako kinasubiri. Simoni Chula huyo.
Acha mkongwe.
Nakupa fullback namba mbili.
Eh?
Fullback namba mbili mtoto mmoja anaitwa Focus ya Misi. Anakaa Gongo la Mboto.
Focus ya Misi.
Focus ya Misi huyo. Hiyo fullback ya kulia hiyo. Mfupi ukimuona kama mtoto wa Kimakonde. Huyo achezi jezi hata ukimpa nyeupe. Hata ukimpa jezi nyeusi lazima aonekane imechafuka.
Yaani hata ukimpa jezi nyeusi lazima aonekane imechafuka.
Imechafuka.
Kwa balaa analofanya uwanjani.
Kwa balaa analofanya uwanjani. Focus ya Misi huyo unaambiwa.
Focus ya Misi.
Mweusi mbaya vinywele vyake vitimtimu. Unaweza kusema nungu nungu.
Focus ya Misi.
Fullback ya kulia NYARA FC.
Eh?
Nakupa fullback namba 3.
Ndio.
Toto mmoja anaitwa Amadi Hamza huyo, Amadi Saidi.
Amadi Hamza.
Kibo mpira alikuwa Mbeya City zamani.
Ndio.
Mbeya City wakamfukuza kule. Kisa alikataa kubeba magunia ya mchele.
Yule si mbishi mbishi. Ah, kumbe timu kuna muda wanatokaga wanaenda kubeba magunia mchele.
Mbishi mbishi. Mbeya City si ndio kwa mazoezi yao. Yule bwana akafukuzwa kule bahati mbaya.
Eh.
Akaenda kudondokea maji maji ya Songea.
Bombi nyumbi huko.
Bumbi nyumbi. Amadi Kibo pile ndio kwa namba 3 wa Nyara tubwize tubwize.
Sawa mkongwe.
Namba 4 alikuwa anacheza mtoto mmoja aitwa Yusufu Mpilipili.
Yusufu?
Mpilipili.
Wewe ni mtoto wa wapi wewe?
Huyo kwa akatemeke temeke hivi Yusufu Mpilipili. Alikuwa Simba, alikuwa anachezea.
Yusufu Mpilipili.
Yusufu Mpilipili kacheza Simba, akaja kucheza Prison ya Mbeya hii. Yusufu Mpilipili.
Ah.
Umenipata vizuri.
Nakupata vizuri.
Namba 5 waru kwa mtu mmoja aitwa Msela Alembi. Sasa hivi katoboa, katoboa hapa, katoboa huku.
Msela Alembi.
Sikio zima akafanya kachu jio.
Zabloni.
Zabloni Masai wenyewe anamuita. Huyo alikuwa po beki wa mpira, juu anaenda, chini anaenda.
Ehe.
Alikuwa ndoka ipandishe KMC, unaona hivi Kinondoni.
EKMC.
KMC ya Kinondoni. Alikuwepo na alicheza.
Ah, hiyo mwaka gani mkongwe hiyo? Hiyo mwaka gani wakati KMC?
Hiyo ilikuwa 2005, 2005 na 6 na 7 hivi.
Ah. Sio poa.
Sio poa hiyo unaambiwa. Hiyo Nyara Bwiza Tubwize wametimia kila idara, unaambiwa kike hilo na kiume. Nakupa namba 6. Namba 6 kutokea Mwananyamala. Maana Mwananyamala mapenzi rahisi sana.
Eh.
Fungu la samaki 1500 penzi buku.
Ah! Yaani samaki wako juu kuliko penzi, yaani samaki wako juu kuliko penzi.
Kuliko penzi.
Namba 6 anatokea Mwananyamala anaitwa Laurent Mugira.
Laurent Mugira.
Huyo alipigwa wembe wa hapa una mwanamke.
Si ulisema aliambia alipigwa na mwanamke?
Alipigwa na mwanamke wembe wa hapa.
Shemeji yako wewe.
Shemeji yangu. Laurent Mugira mbona.
Laurent Mugira.
Yule mbona alikuwa kiungo pale kati anazunguka na tamba yeye tu naambiwa. Alafu azeeka anawezekana utamu wake. Huyo faulo ndani unaambiwa Laurent Mugira. Mimi nakutajia squad na square hii, nakutajia mimi square ya NYARA FC. Bwiza tu bwize. Umenipata vizuri kaka?
Nakupata mkongwe, nakupata.
Hiyo namba ngapi?
Hiyo namba 6.
Namba 6.
Laurent Mugira wewe.
Laurent Mugira huyo napokutajia. Hiyo ninakuja namba 7. Mtoto mmoja kutoka Gongo la Mboto, Rivado Kaeza Bolventure huyo Marcelo ke.
Rivado Kaeza Bolventure Marcel.
Bolventure. Mama huyo hatari huyo Kaeza huyo anajua mpira hatari. Huyo Songea nzima unaambiwa mfalme yeye. Songea maji maji ya Songea uambiki. Ndio Nyala Bwiza tu Bwiza wamemtoa huko. Kashuka pale.
Wamemtoa Songea. Wamemleta Nyala.
Wamemleta NYARA FC, Bwiza tu Bwize. Huyo Nyala katimia kaka, Nyala katimia. Nyala katimia. Hiyo namba ngapi?
Hiyo unatajia namba
Namba 7 nimekupa hiyo.
7 hiyo.
Nataka nikupe mziki wa namba 8. Ushakuja mziki wa namba 8 kwa anapika, anapiga nani hapo katikati mziki wa namba 8? Hiyo Nyala Bwiza tu Bwiza.
Hapana. Hapana.
Mtoto mmoja sasa hivi alikuwa JKT Mlale. Alikuwa JKT Mlale akakimbia jeshini huko. Muoga ya maisha mpaka dakika hii na yeye. Umpata nafasi ya chombo.
Kakiacha chombo.
Unahangaika na masuala ya mtaani haya. Musa Chibwa bwana mpaka huyo fundi wa boli kiungo na nusu katimia kila ida. Sasa hivi anamiliki mwanamke unaambiwa ana kalio hili mwanamke. Yeye ndo kaleta ida yake leo.
Nasikia amekuwa box cha tungi bwana.
Kacha pombe sasa karudi tena kwenye mpira. Sasa hivi yuko vizuri, mzee wa vijiko hivi nakupiga na
Da.
Musa Chibwa bwana mpaka.
Na mpaka.
Huyo ndo namba 8 alichezea. Hiyo NYARA FC. Nakupa namba 9 wa NYARA FC.
Ndio.
Mtoto mmoja mbonde mbonde.
Mkono.
Mbonde mkono huo. Hiyo namba 9 mtu mmoja. Nyamwage kaacha salama. Nangurukuru kaacha salama. Kisemvule kaacha salama. Ikwilili kaacha salama. Ushamjua nani huyo?
Hapana.
Mbonde mbonde mkono huo. Mbonde mbonde Simba huyo. Mwacha atakutana Yanga huyo, kumbe Simba kweli. Stanley Mbonde Kebezi mboga ya jela. Mchezaji wa kwanza alifukuza Mtibwa akaiba viatu, huyo hapo mwanaume.
Katokea Ikwilili.
Katokea Ikwilili ndo anakuja kutua NYARA FC Bwiza tu Bwize. Stanley Mbonde unaambiwa huyo. Huyo kaitwa timu ya taifa mara kwanza tukambulia bati.
Yani
Timu ya taifa anaitwa tu jina lake. Kwenda kucheza South Africa hajacheza, kakaa benchi.
Kambuli kanunua bati.
Mshahara wake aliopata kaambulia bati. Kanunua bati kaeka kwa nyumba ya mpaka leo.
Nyumba yao ipi ya ulisi ya kwake?
Ya ulisi. Ya kwake sikajenga na nili huko. Kajenga wapi huko?
Goba huko.
Sio Goba, kajenga Mbande na Lindani.
Mbande. Lakini akai muda wote yuko Kawe.
Kaje kapangisha mdoto yuko kama. Sabri Mbonde Kebezi kipindiko wa moto baba. Kama unalinyoga ucho unazungumzia swala la soka. Sasa hivi kajenga Mbande huko na yuko Mbande huko Sabri Mbonde Kebezi mboga.
Yuko Mbande.
Unajua unazungumzia Kebezi mboga ya jela kama mtu mmoja mzungumzia Ramadhani Chombo Lidondo kwenye upande wa soka.
Ndio.
Shan Rashid mwenyewe Mbonde mwenyewe ukikaa naye kabisa kwambia mimi kiungo wangu. Shan Rashid, Paul Maono, Ramadhani Chombo Lidondo. Musa Chibwabwa na mpaka. Hao ndio watu wake na.
Lama Umwale sio mchezaji?
Lama Umar sio mchezaji wa wembe huko kibaraka goti. Ana nini sasa hivi? Umesikia kwa makini?
Eh?
Nakupa inside 10 yake. Nimekutajia nani hapo?
Inside 10 yake.
Inside 10 yake. Mtoto mmoja kutokea Mabibo huyo, huyo akitembea na mbwa kainama na. Huyo ndiye alikuwa Maji Maji FC.
Songea naye, Litola nyumbani.
Songea Litola nyumbani. Huyo ana control kufuru mwenyewe. Sasa hivi kawa mwalimu. Anafundisha boli sasa hivi. Wanamuita Paul Maono underscore.
Paul Maono underscore.
Paul Maono huyo, huyo unaambiwa fundi hatari. Hakuna kama huyo Nyala Bwiza tu Bwize. Huyo unaambiwa Nyala, Nyala wale Nyala kuzungumzia NYARA FC.
Ndio.
Bwana Paul Maono, chagua kitu kimoja. Tukupe hela au unataka unacheza mpira bure mpaka kapteni kapewa.
Hapo Nyala.
Hapo Nyala, rais wa Nyala huyo unavyoambiwa Paul Maono.
Paul Maono rais wa Nyala.
President wazungu wanaita. Huyo anajua mpira, ule mpira anauamuru. Bwana ule mpira uende pale na utaka uje hapa nifanye hivi. Sasa hivi juzi kati nilimkuta anachezea timu gani? Kuna timu moja kutokea Kibada huko alichezea, niko kwenye Nondo Cup naenda kuangalia. Bahati mbaya bahati nzuri France akachukua yeye. France alishinda yeye mechi.
Ndio.
Lakini Paul Maono alicheza namba 5.
Alikuwa anagusa tu pa.
Anagusa tu kijana wa Ngala huyo. Unapozungumza Maji Maji FC bila huyo, Wangoni hawaendi kucheza mpira bila kumuona huyo.
Eh.
Huyo ndo akacheza namba nyingi. Kutoka namba 8 mpaka namba 5, muogope huyo mtu.
Tumba tu uwanjani.
Tumba tu unaambiwa. Huyo baba unaambiwa hapa inakaa.
Hapa kwenye mguu, hapa kwenye mguu hapa ndio usiseme. Paul Maono underscore.
Unasemaga mguu una sehemu 9 huo.
Mguu na sehemu 9, una hapa una uvungu. Sasa uvungu si uvungu wa kitanda, sijaelewa mpaka dakika hii. Huyo bwana anaambiwa hatari kwenye mpira.
Au Nyala, hiyo squad ya Nyala.
Nyala FC, hiyo squad ya Nyala hiyo. Nazungumzia Nyala, NYARA FC kweli. Umesikia? Sasa ninakuja kwenye namba 11. Nyala katimia hiyo baba. Hiyo namba 11 mtu mmoja anaitwa Ibrahim Mamba, mtoto mmoja wa Kinondoni.
Ibrahim Mamba.
Ibrahim Mamba huyo, huyo hata alikuwa anacheza Polisi Tanzania. Maana katika watu mwenye kumbukumbu duniani mimi nina kumbukumbu ya watu wote unaona eh?
Ah, wewe unazo mkongwe, unazo.
Mimi nina kumbukumbu za watu wote.
Si ndio maana watu wanakuita jukebox.
Jukebox.
Wengine wanakuita terabyte.
Kweli na vitu vingi mimi kichwani kwangu. Hapo sasa ukija sasa kesho. Kesho nataka nikutajie listi ya Kisiwa FC. Kesho ukija nitakupa squad ya Kisiwa. Jua alikuwa anasema mtu mmoja tu Shauri Idi.
Shauri Idi.
Shauri Idi, hapa kuna mtu mmoja anaitwa Chidi Mandala. Ukija hapa chini unamkuta Kevi Sabato. Hapa chini unamkuta mtu mmoja anaitwa Saidi Sinde, striker zamani, striker force. Hiyo ukija kesho.